Wanawaombea mapadri, Mwenyezi Mungu awaimarishe katika wito wao, awazidishe afya njema ya roho na mwili, wadumu katika maisha ya utakatifu na kuinjilisha vema. Kwa marehemu wetu, raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombee kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu, umeweka msingi wa wokovu wa wanadamu katika umwilisho wa neno wako. Uwajalie watu wako rehema wanayokuomba kwa dhati, ili wote wajue kwamba tunastahili kukuomba kwa jina la mwanao pekee Yesu Kristo, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Wapenzi, kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hili ulimwengu hautatuamini, kwa kuwa haukutambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa tulipodhihirishwa tutafanana na yeye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yohane alimwona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyo ndiye niliyenena habari zake ya kwamba, yuaja nyuma yangu, ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji." Tena Yohane akashuhudia akisema, "Nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye mtamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona, tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni Mwana wa Mungu. Neno la Bwana.
Tushirikishane. Ndugu zangu katika Kristo, leo tunatafakari kuhusu jina takatifu la Yesu, lakini tunatafakari juu ya utambulisho wa kila mmoja. Katika somo la Injili tumesikia Mwinjili Yohane anaelezea habari za Yohane Mbatizaji, na katika Injili Yohane Mbatizaji anamaliza kuelezea habari za Masiha ambaye amezaliwa kati yetu, amezaliwa katika mazingira yetu, mazingira ya kibinadamu. Yohane Mbatizaji anatuambia, nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Yohane Mbatizaji anatoa utambulisho wa Yesu ni nani baada ya kumwandalia njia, baada ya kuona kile anachokifanya, kweli anasema huyu ni mwana wa Mungu. Lakini katika somo la kwanza, Mtume Yohane kwa watu wote anatuambia pia, tazameni, anawaambia, anatuambia tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Yohane Mbatizaji anamtambulisha Yesu kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Lakini Yohane anatuambia kwamba tujisikie fahari, tujisikie upendo mkubwa kwamba huyu ambaye amechukua mwili wa kibinadamu katika hali ya umwilisho, akakaa katika mazingira ya kibinadamu, huyu ni mwana wa Mungu, Yesu Kristu Masiha. Na sisi Yohane anatupa hiyo nguvu kwamba sisi ni wana wa Mungu na tujisikie fahari, kwa sababu Mungu kweli ameamua kuchukua ubinadamu wa kikweli kweli usikokuwa na dhambi ili afanane na sisi. Kumbe katika kufanana na sisi, na sisi tunakwezwa, tunaongezewa thamani kama wanadamu. Yohana tunaambiwa kwamba tujisikie fahari. Ni pendo la namna gani kwamba alilotupa Mungu sisi tuitwe wana wa Mungu. Ndugu zangu, sisi tunaitwa wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu kwa sababu Mungu alituumba kwa sura na mfano wake. Kumbe huo utambulisho ambao Yohane Mbatizaji anatuambia katika somo la Injili kuhusu Yesu, lakini Yohane Mwinjili katika waraka wake kwa watu wote anatupa sifa hiyo, na sisi tujisikie fahari kwamba sisi ni wana wa Mungu. Lakini anasema kwamba sisi ingawa ni wana wa Mungu, tofauti na Yesu kwamba sisi tunatenda dhambi, tunaanguka katika dhambi. Anasema kwamba kila mwenye matumaini yeye atadumu, lakini sisi tunaanguka katika dhambi tunapaswa kujitakasa. Tunachafuka ingawa ni wana wa Mungu, lakini wakati fulani tunachafuka, na sehemu ya kujitakasa ndio pale kwenye sakramenti ya upatanisho, ili turudishe ile sura ya mwanzo kabisa katika kuumbwa kwetu kwa sura na mfano wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu, sio sawa na Yesu, kwa sababu yeye Tunakuwa wasafi katika sura na mfano wa Mungu. Ndugu zangu, Yohane anapotutambulisha kwamba ni kwa namna gani na ni pendo la namna gani kwamba sisi ni wana wa Mungu, tunaitwa wana wa Mungu, basi tuendelee kuonyesha sura ya Mungu kwa wenzetu tunaoishi nao katika familia, kila tunayekutana naye tuonyeshe kwamba sisi tuna sura na mfano wa Mungu, matendo mema ambayo yanaonyesha sura na mfano wa Mungu. Lakini tunapoanguka katika dhambi tujitakase. Yohana anatuambia kwamba tujitakase kwa sababu dhambi zinatutenga na upendo wa Mungu, dhambi hatuonyeshi sura ya Mungu. Lakini tunapoanguka katika dhambi tujitakase ili turudi katika ule uhalisia ambao Mungu alituumba tangu alipoumba ulimwengu. Tujisikie fahari tunapotembea, tunapokaa na wenzetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Tunapoanguka katika dhambi, tuna nafasi ya kujitakasa kwa sakramenti ya upatanisho ili tuendelee kuonyesha sura ya Mungu kwa wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu. Tutaitikia kwa huruma yako Bwana utusikie. Uzidi kuwaneemesha viongozi wa kanisa katika juhudi zao za kukutambulisha kwa watu kwa mahubiri yao, ee Bwana. Kwa huruma yako Bwana. Ulimwengu wote umkiri Kristo wako kuwa ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Kwa huruma yako Bwana. Utujalie sisi sote kulithamini tendo la kujitakasa dhambi zetu kusudi tushirikishwe utakatifu wako, ee Bwana. Uwapokee marehemu wetu waliobatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu ili washiriki uzima wa milele huko mbinguni, ee Bwana. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea vipaji hivi tulivyovipata kutokana na ukarimu wako. Wewe umempa Kristo aliyekuwa mtii mpaka kufa jina lenye kubeba wokovu. Tunakuomba utujalie nasi tuimarishwe kwa nguvu ya sadaka hiyo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana kwa fumbo la Neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu za Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco
Njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
E Bwana, umeipokea sadaka ambayo tumekutolea wewe mtukufu, tukiliheshimu jina la Kristo. Tunakuomba utujaze kwa wingi neema yako ili tufurahi kwamba majina